Nataka nikwambie rafiki yangu, jifunze kila neno, kila wazo, kila tendo ulifanalo lifanye kwa jina la Yesu. Hebu angalia, ulikuwa mateka. Adamu alipoasi, ambaye ni baba yako, ukawa mateka, ukalaaniwa, ukaingia kwenye dhambi. Sasa Mungu akaona si vema dunia izidi kuangamia, akamtuma mwanaye wa pekee ili aje kuteseka kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya dunia. Kwa hiyo Yesu ujio wake alikuja kukukomboa. Kwa hiyo alipokukomboa, yeye ndo anayo funguo ya mauti, ana funguo ya uzima, ana funguo ya mafanikio, ana funguo ya kitu chochote duniani. Sasa unapopata kitu chochote duniani nje ya Kristo, kile kitu hutokuwa na amani nacho, na hapo ndipo shetani atazidi kuwa na mamlaka juu yako, kwa sababu ni kama vile umemnyang'anya au ni kama vile amekupa yeye. Lakini unaposimama katika Kristo, ina maana unaweka ukuta na ile mamlaka aliyoichukua, akachukua ule utajiri, mafanikio na vitu vyote. Ina maana ukiwa katika Kristo, ina maana kile unachokipata unakuwa na umiliki katika Kristo. Unapokuwa na umiliki katika Kristo, ina maana unakuwa mshindi na unakuwa na uhalali wa kile kitu, na hapo adui hatokuwa na mamlaka juu ya kile kitu. Sasa watu wengi hatumkumbuki Mungu kwa mali zetu, kwa utajiri wetu. Sisemi kwamba nazungumza masuala ya sadaka, sadaka toa, lakini kumheshimu Mungu katika mali yako, kutotanguliza Mungu pesa kuliko Mungu, na kutoona kwamba fedha, dhahabu na kitu kile cha ulichonacho umekipata kwa akili yako. Maana maandiko yanasema kwamba apataye utajiri asijisifu kwamba akili zake ndo zimempa utajiri, maana mimi ni Mungu ninayewapa nguvu za kupata utajiri. Nataka nikwambie rafiki yangu, leo utajiri, heshima na mafanikio vinatoka kwa Mungu. Maana baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 18 mstari wa 8. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, wewe unaweza kuwa tajiri, lakini huwezi ukawa tajiri peke yako. Lazima uwe tajiri katika Kristo. Watu wa dunia unaowaona wamekuwa matajiri, usihangaike nao, kwa sababu hujui ni kafara gani wanatoa, hujui ni siri gani walizonazo, hujui mikataba gani walionayo. Ndio maana watu wengi ambao hawajaingia kwenye mikataba mikali, ina maana wana maisha ya kawaida na utajiri wa kawaida. Lakini wale walioingia kwenye mikataba mikali na shetani, hao watu ni watu wakuu, wamepata utajiri, lakini ukifuatilia maisha yao ni ya uharibifu na hawana amani. Lakini watu wa Mungu ambao wamekuwa watu wakuu wakamiliki ni wale watu waliojimimina kwa Yesu na kujua fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Ukisoma kitabu cha Hagai sura ile ya 6 mstari wa pili mpaka sura ya pili, amini Hagai sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 9. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 43:3 anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha, hata kama hukujua jina langu. Kwa hiyo kuna watu leo wamepata utajiri wa kimungu lakini hawajamshukuru Mungu na hiyo fedha inawatesa. Lakini unapoanza kumshukuru Mungu, fedha ile itakupa furaha, itakupa amani, itakupa mafanikio. Ngoja nikuulize kitu kimoja, ulishawahi kutoa kafara au ulishawahi kufanya kitu kutafuta fedha ya dawa? Je, ulipata amani? Ulipata furaha? Uliona ile satisfaction kwenye maisha yako? Lakini ili uwe na amani ndani ya maisha yako, mtangulize Yesu, mwamini Yesu na tafuta utajiri katika Kristo. Sasa lazima uwe tayari pia kuwaepuka manabii wa uongo ambao muda mwingine wanakushauri vibaya kwenye masuala ya kiuchumi ili uwe maskini. Sasa kwenye utoaji ni sehemu ambayo lazima upate maarifa. Usitoe kwa hisia, toa kulingana na neno. Maandiko yanasema ukinipa mavazi nikavaa, ukinipa chakula nikala. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 28 kuanzia ule mstari wa kwanza, Yakobo anamwambia Mungu, ndipo kila nitakachokipata nitakutolea fungu la 10. Kwa hiyo lazima tujue, tufahamu, tujue system za kutoa. Usitoe kwa msisimko, baadaye utakuwa maskini na hakuna chochote. Mungu anahitaji utumie hekima, Mungu anahitaji ujue maarifa, Mungu anajua ufate maandiko kwenye utoaji, yanataka utoe nini, uhusike kwenye nini, ufanye nini. Kwa hiyo hapo ndipo ndio maana Wakristo wengi wamekata tamaa, wengi wamefilisiwa na watumishi, wengi wamekosa mwelekeo, ni kwa sababu hawajapata elimu sahihi ya utoaji na namna ya kuchota baraka baada ya kuja kutengeneza manunguniko na hasara kwenye maisha yao. Mimi nakufundisha haya Kama unataka system nzuri ya utoaji, si mpaka mimi sisemi utoe kwangu, popote pale unapotoa unaweza unitafute nikupe elimu itakayokusaidia kulingana na maandiko ili ufanikiwe, na Mungu anafurahi unapofanikiwa, lakini pia unapomkumbuka na kumheshimu kupitia mali yako. Wengi wana dhambi, wanatenda maovu, wanadanganywa na watumishi kwamba toa sadaka fulani kwamba ndio itakusaidia kuondoa dhambi. Hakuna dhambi inaondolewa na sadaka, kwa sababu sadaka ya dhambi ilishatolewa. Yesu Kristo baada ya kufa msalabani alimaliza yote. Kwa kupitia damu yake sasa tunakombolewa, na tukitoa tunaweza tutoe kama fungu la kumi, tutoe shukrani kwa kumshukuru. Ndio maana wale aliowaponya ukoma akawa aliwaponya bure kabisa na wakumlipa chochote, lakini mmoja akarudi kushukuru. Aliyerudi kushukuru na kushukuru, muda mwingine hata akushukuru kwa fedha, alimwambia Yesu asante. Lakini pia yule alimwambia nenda ukatoe sadaka kwa nani ili iwe ni ushuhuda. Kwa hiyo unapoponywa unaweza kumshukuru Mungu na inabidi umshukuru Mungu. Lakini usije ukatoa sadaka eti ndo itakusaidia upone. Mungu alishatoa sadaka Yesu ambayo ndo ya ukombozi. Leo jua siri hizo, maana usipozijua wengi wanateseka, kwa sababu masuala ya kiroho ni masuala yasiyoonekana kwa macho, lakini yana nguvu ya kuangusha hata ngome. Kwa hiyo tusipoyaelewa vizuri, tutaishi maisha ya mashaka, hofu, wasiwasi na kukata tamaa, na mwisho wa mwisho tunaishi kama watumwa wa watumishi baada ya kuwa watumwa wa Kristo. Na wapenda sana, Yesu anakupenda kuliko kawaida. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.